Dua ambao wanakwenda kuifanya, na hiyo ndio inakuonyesha Simba wanakwenda kucheza na Namungo. Mbili ndio zinatoka kule ndani, Simba na Namungo, lakini wakiongozwa na waamuzi wa mchezo leo. Nikwambia tu waamuzi sita ndio watakuwepo kusimamia dakika zote 90 za mchezo wa Ngao ya Jamii. Na hiyo ndio Ngao ya Jamii 2020. Hali inaonekana pendeza kweli kweli.
Mwali anawaka waka kwelikweli hapa,
Na wachezaji wa timu zote mbili nao wanakwenda kusalimiana, kupeana mkono ule wa fair play, kuombeana dua kuweza kumaliza dakika 90 za mchezo wa leo. Waamuzi sita hao. Ramadhani Kayoko ndio atakuwa mwamuzi wa kati. Frank Komba line 1 atakuwa pale pa Ahmed Aragija, huyo ni fourth official kutoka kule Manyara. Kikosi cha Simba: Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, Onyango Joash, Kenneth Juma, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, John Rafael Bocco, Bernard Morrison, lakini ndio kikosi cha Kiba, Ibrahim Ajibu akiwa ameanzia nje. Kwa upande wa Namungo wanakwenda na Nurdin Balora, Abdul Halim Mahmud, Abedi Athumani, Nziga Masabu Steve, Amani Kiata, Hamisi Khalifa, wao wanakwenda kuanzia nje. Hao ni mashabiki wa Simba.
pengine hadi kombe la dunia.
Na here you go, tunakwenda sasa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Simba dhidi ya Namungo, Ngao ya Jamii. Mimi ni Ulama Eid Salim Kidedea na mwenzangu Ali Kamwe. Tuko tayari kabisa, tuko vizuri kuwaleteni kile ambacho kinatokea hapa. Kwenda kuondosha Joash Onyango, John Rafael Bocco, Dilunga, Hassan Dilunga, Ashaka maji ndani ya Rafael Bocco, anapoteza nafasi Simba. Anakachama, anacheza kwa Nurdin Balora, Bernard Morrison. Simba katika mwendo wa kunyatia nyatia na ndani, mpira unakwenda nje.
Ni kama waliwasoma Namungo, wana plani ya kuanza mchezo katika tempa ya chini, wakaanzisha mashambulizi haraka. Hassan Dilunga akipiga krosi nzuri, John Rafael Bocco yeye na Nurdin Balora anakosa connect vizuri, lakini Clatous Chota Chama akipokea rebound ile anakandamiza, lakini bado Balora anakuwa imara kwa
Atengeneza kwa Bernard Morrison. Simba katika lango la Namungo. Bernard anapita, anakaa chini, mwamuzi anasema mkwaju penalty. Na kadi ya njano inatoka. Steven Dua alikwenda kumweka chini Bernard Morrison, tena sio mkuki wa sumu, ni mkuki wa sukari. Tazama pasi maridadi ambayo alikuwa ameweka pembeni. Bernard Morrison alikwenda kuwakimbiza Namungo. Steven Dua alikwenda kumweka chini, tazama hiyo.
clear penalty ile dea. Steven Duo alikwenda kwa dhamira kukusa ule mpira lakini akaukosa.
Jonathan Bocco na Nurdin Balora, mkwaju wa penalty kwa Simba. Bocco Bocco kikabari bora kwanza kwa Simba. Jonathan Bocco papa anakwenda kuweka mpira kwenye kamba. Mashabiki wa Simba wakiwa katika shangwe dakika ya 8 tu ya mchezo. Ngao ya Jamii katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha.
Penalty safi kabisa anaipiga John Rafael Bocco akipiga katikati alipotoka Nurdin Balora ambaye alikwenda upande wa kulia, Bocco akamwambia hapana, hii inaweka hapo hapo ulipotoka. Na hiki ndiyo kiburi cha mashabiki wa Simba wakitazama kikosi chao.
Mmoja asema cheza kabumbu inuka. 50-50 ile iko chini mchezaji mmoja Simba. Tazama picha za marejeo, Nzinga Masabu Steve kwenda kuchezwa foul na Mzamiru Yassin. Mpira mrefu katika lango la Simba. Sabilo back pass kwa Steve Sey. Kamata Aishi Manula.
Bila mpira mrefu kwa Sixtus Sabilo ambaye naye hakuwa mchoyo, akamtengea Steven Sey ambaye hakuwa amejiandaa vizuri, shuti lake ilikuwa halina nguvu ya kumtetemesha Tanzania 1. Aishi Manula ambaye amesimama imara,
Mohamed Hussein Morrison anavalishwa kidari ama kanzu ile.
wakatamani ucheze possession game, na Simba baada ya kupata goli wameanza kupossess, na huyo ni Bernard Morrison anaingia kwa kasi kwenye lango la Namungo.
Bernard Morrison vipas kwa Chama, cheza Nurdin Balora. Bado nafasi kwa Simba. Wako chini pale wachezaji wawili wa timu zote mbili. Bernard Morrison alikuwa anaingia tena katika lango la Namungo. Abdul Halim Mahmoud kama alikuwa anaambia tulieni na kwenda kukaba mimi sasa, lakini vipas alikwenda kucheza pale Clatous Chota Chama, lakini Nurdin Balora katika ubora hali ya juu sana. Sasa tazama hii kwenda kugongana pale Steven Dua pamoja na Bernard Morrison. Sabilo wanasogea sasa Namungo, Sixtus Sabilo, shekwa nzuri sana imefika kwa Jafar Mohamed kwenda kucheza, anaotoa nje mwenyewe Jafar tena tumzima chuma Joash Onyango, tazama hii, wanasogea sasa Namungo. Zinga Masabo kashaweka pembeni kwa Sixtus Sabilo. Sabilo Cross maridhawa katika lango la Simba, anakwenda kuondosha. Kamata mlinda mlango Aishi Manula. Cross ya Sixtus Sabilo, tazama.
Nilikwambia faida ambayo Namungo anaweza kuipata kwenye upande huu wa kushoto wa Sixtus Sabilo,
Hii ni foul sasa kuelekezwa tena Simba, anakwenda kuchezewa foul na Kenneth Wilson Juma. Steven Sey chanyanyuka, ilipigwa pasi ndefu. Steven Sey kwenda kupambana kule na Kenneth Wilson Juma. Anaweza akapiga Abeid. Shaka katika lango la Simba anakwenda kuchezwa. Ndosha Chama Clatous Chota. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Namungo zinamalizika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. John Raphael Bocco mkwaju wa penalty akiwatanguliza Simba. Dakika 45 za kipindi cha pili, mwamuzi Ramadhani Kayoko akiamuru kabumbu itembee katika pichi za Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Kuangalia nani ametoka, Shiza naye ameingia, yuko chini pale, shaka ni Shomari Kapombe. Na Shomari Kapombe, tazama, alikuwa kucheza ndivyo sivyo na Bigirimana Blaise, kwenda kucheza foul mapema sana Bigirimana, miongoni mwa wachezaji ambao alitengeneza Namungo ya hatari. Nordin Balora kwenda kuondosha mpira bado. Bernard Rogers Gape, nafasi kwa Namungo, anaondosha Joash Onyango. Mfalme wa Chama katikati sasa katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Dilunga. Dilunga anapambana kwa kweli, mwamuzi anasema hakuna mkwaju wa penalty. Inuka Hassan Dilunga. Ili penyezo nzuri sana kwa Hassan Dilunga kwenda kupambana na Jafar Mohamed. Kayuka asema hapana. Muzamilu katika kiwango bora sana leo Muzamilu Yasin 1-2 kashawekewa tena Muzamilu Yasin. Chama Clatous Chota Bernard Morrison. Bernard Morrison. Tambia nini watu? Bernard anakwenda kukera. Anawauzi Bernard Morrison. Bernard Morrison. Bernard Morrison. Bao la pili kwa Simba. Anakwenda kuamsha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kazi kubwa anakwenda kufanya Muzamilu Yasin Punda. Inakwenda kwa Bernard Morrison, BM3 Bernard. Anakwenda kuweka kambani juu katika lango la Namungo. Tazama, Bernard maridadi sana kwenda kufanya Simba. Chama Clatous Chota akaiweka kwa Bernard Morrison. Anaweka kambani na kuweka bao la pili kwa Simba. Ngao ya Jamii, Sheikh Amri Abeid.
asipokukera kwa posti zake Instagram, asipokukera kwa mabao yake makali anayofunga, Bernard Morrison atakukera kwa staili yake ya kushangilia mabao. Uwezo mkubwa, finishing nzuri ambayo ameionyesha, inaonyesha thamani ambayo Simba walipambana kumtoa mchezaji huyu katika kikosi cha Yanga, na linakuwa bao lake la pili kwa Simba, sababu unaona safu ya ulinzi ya Namungo.
Haya, Bocco. Bernard Morrison anakwenda kuchinja mpira anakwenda nje.
Bernard Morrison kipindi cha kwanza na amekwenda kufunga bao ambalo limeipa Simba uongozi wa magoli mawili.
Na Simba anafanya mistake, anakwenda kupoteza nafasi hata hivyo. Bigirimana Blaise kwenda kuondosha Aishi Manula. Kwenda kucheza Bocco. Abdul Halim Mahmoud. Zinga Masabo, Steve. Kashaiweka ndani kwenda kucheza Joash Onyango anapotea. Bado anao Bigirimana Blaise katika lango la Simba. Steven Sey. Mpira anakwenda nje, anapoteza nafasi Namungo. Bernard Morrison. Morrison. Bernard anakwenda. Anakata Bernard, anakatiza njia. Bernard Morrison.
Wanafanya mzaha Namungo.
Anakatiza tu mitaa.
Bernard Morrison alikuwa anaondoka vizuri kabisa, na unasifu movement ya Clatous Chota Chama akiwahadaa kina Steven Duo na Humud kwamba ipasi inakuja kwangu.
Shapoteza umiliki Mohamed Hussein. Simba katika umiliki wa hali ya juu sana. Chama Clatous Chota, Chota, Chama, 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 Chama. Bocco, John Raphael Bocco. Mnyama mawindoni John Raphael Bocco. Simba katika lango la Namungo. Kisha kwa nzuri sana Jonas Mkude. Bocco. Bocco kwenda kumpa mlinda mlango Nurdin Balora.
Anakwenda nje, mfungaji wa bao la pili la Simba Bernard Morrison. Pasi nzuri sana kwa Chama, akaweka kambani bao la pili. Mwalimu Sven van der Broek sasa anamwambia njoo utulie. Tazama pasi maridadi sana hii. Akaweka juu katika lango lile la Namungo.
Katikati ya kiwanja.
Haya, mateso mengine yanaendelea. Lali Bwalya, Bwalya, Bwalya anakera, Bwalya anauzi, anakera tena kule Bwalya, Bwalya anapita. Line tu kanyosha kidole akaokoa. Amekwisha toka nje, mpira ni goal kick kuelekezwa lango la Simba. Lali Bwalya ndio ameingia kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Sasa utajiuliza, tazama kwenda kupambana Steven Dua. Alikuwa katika mateso hali ya juu sana pamoja na Jafar na Steve Sey. Hali kitu gani kile?
Bali bwana anajaribu kuonyesha uwezo ambao yuko nao.
Kwenda kupoteza Dilunga, Steven Sey. Sey. Chama anapita, Chama, Clatous Chota, Chota, Chama. Chama, mwamuzi anasema twende kazi Chama. Bado akishaiweka sasa vizuri kwa Hassan Dilunga. Dilunga anapita. Cheza nafasi Simba.
Namungo, kwa nini hamumgongi kuchukua mpira? Lakini unaona jitihada zao, kila wakigonga mguu wa Chama ni kama wanagonga chuma, hawawezi kupokonya mpira kirahisi. Piga shuti ambalo limekwenda nje.
Anakwenda kucheza na kamata Aishi Manula.
Kameta Duchu anaingia kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga ambaye amekuwa na mchezo mzuri sana katikati ya kiwanja,
Hassan Dilunga kile Meddie Kagere naye anakwenda kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco. Chama anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Ajib Migomba.
kurudisha chenchi za viingilio.
Haya, Shomari Kapombe. Shomari shaka vipi, pasi inapita, anakataa Steven Dua. Tazama alikuwa anapita Shomari Kapombe. Alikuwa anapambana na Steven Sey. Kile kuondosha Steven Dua. Sheka maji ndani katika lango la Namungo, anapita, anakwenda kujiweka wenyewe lakini mpira unakwenda nje. Kuna Shamte, tazama. Bila shaka mawasiliano hayakuwepo. Mchezo wa lango la Namungo. Anakwenda kuondosha taratibu Namungo. Chekwa ndani na Haruna. Kwenda kupiga kichwa, mpira ukaenda kwenda nje. Goal kick. Na dakika 90 za mchezo wa Ngao ya Jamii katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha zinamalizika na Simba ndio wanachukua ile Ngao ya Jamii mara baada ya ushindi wa mabao 2-0, mabao ya John Raphael Bocco pamoja na Bernard Morrison. Mashabiki wa Simba ambao wametoka sehemu mbalimbali, wengine wakisafiri kutoka kule Longido, mikoa ya Tanzania, Dar es Salaam, wakija hapa wakiwa na furaha kwa kweli. Larry Bwalya wakiwa na Duchu David Kameta salimiana na Joshua Onyango mzee wa busara, na wanakwenda sasa waamuzi hawa. Ramadhani Kayoko yeye ndio amekaa mwisho huku, mwamuzi ambaye sifa kweli kweli. Ahmed Aragija kutoka kule Manyara, Frank Komba, Mohamed Mkono. Mpira ambao umechezewa mchezo huu unakwenda kusainiwa pale, ikiwa pia ni kumbukumbu maridadi sana hii, kwenda kupewa tuzo yake mwamuzi Ramadhani Kayoko. Tunakwenda sasa, wanakwenda Namungo, Namungo wanakwenda akianza Timana Thierry, kocha huyo wa Namungo, na anakwenda kuvalishwa medali yake pale. Timana Thierry anakwenda technical bench ya Namungo, mabenchi la ufundi. Hamed Athman Shiza Ramadhani Kichuya kwenda Steven Dua, na wanakwenda kuvalishwa medali zao Namungo, ikiwa anakwenda sasa kwa upande wa Simba. Kundi wa Msimbazi Simba kiongozwa na Traigen, wanakwenda sasa wekundu wa Msimbazi kupata zawadi zao. Mohamed Hussein Zimbwe anakwenda kuvalishwa medali yake ile na rais wa shirikisho Wallace Karia. Muzamil Hussein anakwenda kuvalishwa na Dr. Harrison Mwakyembe, Shomari Kapombe wakiwa wanapita pale kwenda kupata ile Francis Kahata Nyambura ambaye hakucheza katika mchezo leo na akipata zawadi yake. Chama Clatous Chota assist ya bao la pili. Aishi Manula benchi la ufundi sasa akiwa anapita Meddie Kagere, BM3 Bernard Morrison kukera na kuwauzi BM3 mkuki wa asali kwa Simba, sio sumu tena. Sven van der Broek akiwa anapita hapo, Dr. Harrison Mwakyembe akisalimiana na John Raphael Bocco
Mheshimiwa Rais Club Tanzania tafadhali tunaomba
kwenda kuvalisha John Raphael Bocco medali yake. Naam, ngao yenyewe ya jamii Comunity Shield
Simba Sports Club
ikiwa inang'aa kweli kweli. Na anakabidhiwa nahodha wa Simba.
viongozi tunawashukuru sana.
Furaha kwa Msimbazi, furaha kwa wana Simba, furaha kwa Simba Sports Club. Ngao ya Jamii ikiwa anakwenda hewani, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanakwenda kuchukua Ngao ya Jamii kwa mara ya sita mara baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Raha kwa Simba, furaha kwa wachezaji wa Simba, lakini historia kwa Simba wakichukua kombe hili la Ngao ya Jamii mara ya 4 mfululizo toka 2017. Na likimalizika namna hiyo jambo katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Zinazobakia sasa ni kumbukumbu tu ya picha na selfie kwa wachezaji wa Simba. David Kameta Duchu, Louis Miquissone, pamoja na kwamba hakucheza katika mchezo leo, lakini hapana, anasema lazima nishike Ngao ya Jamii. Haya,